Na pointi 9. Pointi namba 1. Unapouandaa ujumbe wenye nguvu, lazima uombe uongozi wa Roho Mtakatifu. Hapa nazungumza na madiplomat, nazungumza na wewe diplomat. Matias, diplomat Kiswahili chake kizuri ni nini? Diplomat. Mpe mic, mpe mic.
Sijui naweza kusema.
Hivyo hivyo sema.
Diplomat nafikiri ni mtu ambaye ameheshimika, amepewa nafasi fulani kuwakilisha iwe ni serikali au taasisi.
Ya, umemaliza hiyo. Ni wadhifa wa kuheshimika zaidi. Diplomat. Ni wewe sasa ni diplomat, mtu uliyeheshimika. Amen. Point yetu namba 1, unapoandaa ujumbe wenye nguvu lazima uombe uongozi wa Roho Mtakatifu. Yaani unapoandaa ule ujumbe, unataka ufundishe neno la Mungu, lazima umuombe Roho Mtakatifu kwamba Roho Mtakatifu, na kuomba siku ya Jumapili hii kuna jambo nataka nilifundishe, naomba niongoze, nipite kwenye njia ipi? Atakuongoza tu, lazima atakuongoza. Lazima atakuongoza. Afu ujumbe wako utakuwa powerful. Haleluya. Ujumbe wako utakuwa powerful. Point namba 1 umeipokea? Hiyo utasoma na yeye kwa wakati wako, Mithali 3 mstari wa 5. Au tusome tu kabisa. Chap. 3 mstari wa 5. Diplomat.
Mithali 3 mstari wa 5.
Ndio.
Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe.
Wala usizitegemee akili zako mwenyewe, bali tegemea uongozi wa Roho Mtakatifu. Point namba 2. Ujumbe unaoandaa lazima uwe ni sehemu ya maisha yako. Ujumbe unaoandaa lazima uwe ni sehemu ya maisha yako. Nilikuwa na fulani, nilikuwa napitia video ya Jumapili. Grace, ulikuwa unatoa ushuhuda wa maisha yako. Hata mtu anaposikia ule ushuhuda wako, mtu anajengeka. Wangapi wananielewa? Kwa hiyo sasa mwingine unakuta anafundisha vitu ambavyo hata yeye mwenyewe hajawahi kuviishi, hata yeye mwenyewe hajawahi kuvipitia. Umekazana, unajua magorofa, kwenye kulijenga gorofa inatakiwa bilioni 89, afu nje umepaki baiskeli